Habari, naitwa Mr. House Decoration. This is beautiful day and this is another day. E bwana, kama ilivyo kawaida yangu kwenye channel yangu ya YouTube huwa naelezea vipindi vyangu mbalimbali ambayo ni Sanuka Mdau, na leo tupo kwenye Sanuka Mdau episode ya 8. Ingawaje sasa hivi huwa natoka kidogo kwenye ile dhamira yangu au lengo langu la kusanua wewe kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Sasa hivi kidogo wanagusagusa na engo nyingine kwenye maisha yetu ya kawaida. Sasa leo nina historia kidogo na ningeomba unipe sikio lako uangalie video hii mwanzo mwisho ili uweze kujifunza kitu, uweze na wewe kujua kwamba Mr. House Decoration anakutanaga, yani baki nyuma, nishakutana na misukosuko gani, nishakutana na kitu gani mpaka leo hii unanitambua wewe kama Mr. House Decoration. Maana safari ya maisha ni kubwa sana, ni ndefu mno. So naomba usikilize na uangalie video hii mwanzo mwisho ili uweze kusikiliza hii historia yangu fupi kidogo. Kuna kajihistoria kidogo ambacho nataka nikusimulie. So usikatishie hii video njiani kwa sababu historia ni nzuri sana na kuna kitu utajifunza na imani. Na kabla sijaanza kuelezea historia yangu, niweze kuzungumza kidogo na nyinyi Watanzania wenzangu kwamba hiki kipindi changu cha Sanuka Mdau ni kipo under sponsored by Magic Builders International. Hii ni kampuni ambayo inasambaza, ni wasambazaji na ni wauzaji wa product zote za white skim wall putty, PVA binder na kadhalika. Kwa kifupi wanadili na masuala mazima ya ukuta. So hawa ni good solution kwako. So tuwa follow, wana account yao ya Instagram ambayo ni Magic Builders International. Lakini pia for more information kuna bwana mmoja anaitwa Robert Kimaro, unaweza ukamsearch huyo jamaa kwenye page yake ya Instagram, atakupa feedback nzima ya Magic Builders International. So tuendelee na storia yetu kidogo kwa ufupi ili nawe uweze kujifunza jambo. Bwana, miaka tisa, miaka no, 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 sio miaka 9, miaka 7, miaka 8 iliyopita, kuna siku moja ilinikuta jambo moja kubwa sana. Na ilo jambo lenyewe huenda hata leo hii mimi na wewe tusingekuwa leo hii tunasikilizana au tunaangaliana hapa, kwa sababu huenda ingekuwa nishaitwa hayati, yani marehemu, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo linitokea, ni jambo ambalo yani nikusimulia wewe mwenyewe unaweza ukasema ah, yani nina Mungu naweza kusema. Kuna siku moja nilienda bar. Nilienda bar, kuna mtu simkumbuki ni nani, lakini kuna mtu nilienda kumiti naye, nilienda kuonana naye kwa ajili ya mazungumzo fulani fulani hivi. Basi nimeenda ile baa ilikuwa ina nje na ndani, yani ina sehemu ya private hivi, huko ndani kuna AC, kuna nini, kuna vifungwa mavioo vya aluminium nini, kuna visofa ndani, alafu kwa nje huku kuna watu yani. Kwa mimi nikakaa pale nje. Yule mtu ambaye nilikuwa namsubiri alikopo hajafika. Nikasema ngoja niingie ndani kidogo, nikapigwe na AC. Kipindi naingia ndani, mle ndani hakukuwa na watu, kwa sababu pia nilienda ile baa ilikuwa mchana, kwa hata walevi hawakuwa wengi. Na mimi situmii pombe, kwa hiyo nilikuwa nakunywa tu maji, kwa hiyo nilikuwa nachoka, yani nimekaa basi mpaka nimechoka. Nikasema ngoja nikapigwe na AC, nikaangalia angalia na TV ndani humo. Kipindi ambapo naingia mule ndani sasa, nikakutana na kidali kimoja hivi. Kibaba, yani kibaba cha mtu yani. Alafu ukilingania miaka 7 iliyopita na ujue miaka 7 na leo nilivyo ni tofauti. Yani mimi nilikuwa kachali, yani kadogo kadogo yani. Kwa sababu hapa nilipo tu kadogo. Sasa miaka 7 nyuma nilikuwaje? Basi nimepishana naye yule. Kule ndani kuna mwingine, lakini yule mwenzake aliyomwacha yani kalewa, yani kalalia sofa, yani kazima kwa kifupi. Alafu yule nilikutana naye kidali na yule nilomkuta pale naye yani mbavu yani. Alafu yule kazima. Sasa si unajua ujana na nini, nikaona hey, sasa hapa hii inaweza ikawa fursa kwangu hii. Mimi nilichokifanya bwana, sababu yule alikuwa mzima, alikuwa yuko mtungi sana. Alikuwa na simu, bonge la simu hivi. Alivaa jinsi nakumbuka yule jamaa. Alikuwa na simu lake kubwa. Ile simu Yaani hapo nikanishaingia na akili ya wizi wizi sasa. Yaani nishaingia kwenye wizi sasa. Yaani ile nasema sasa huyu jamaa huyu sikamwacha mwenzake na huyu jamaa kazima, maana yake huyu yani hawezi kuamka. Kwa hiyo mimi huyu nataka nimuibie. Nikajitahidi nikaisogeza sogeza ile simu, simu ikapanda mpaka kwenye mfuko hivi, nikaichomoa simu, nikafanikiwa kuipiga. Nikachukua simu nikaiweka hapa hapa hivi kwenye mfuko, kwenye nani hapa kwa mbele hapa, nikaichomeka hivi. Nikachukua shati nikairudishia hivi. Sasa nataka niondoke. Yule jamaa alivolala nyuma huko na wallet limevimba kinoma, yani wallet lina yani inaonekana wallet ilikuwa na mihela mingi sana. Sasa lile wallet lile ndo kalikalia kwenye sofa. Ikawa mbinde kulitoa, yani mara nataka kushtuka, nikitaka kulipiga mara nataka kushtuka. Nikalitoa. Nikachukua lile wallet nikalipigilia, nikalipigia mfuko wa nyuma huko. Sasa basi kilichonitokea ile siku siwezi kuisahau. Nishapiga wallet, nishapiga simu. Natoka sasa niondoke. Yaani ninafika tu mlangoni nakutana na yule jamaa ambaye nilopishana naye, ambaye mwenzake ndo alomwacha pale amezima. Yaani sio ukishaiba unakuwa unaondoka kwa mapepe, yani ili mali, yani basi ile nakutana naye tu mlangoni tunagongana pupu. Kaambia baza vipi mbona nigonga? Akanisimamisha, akaniambia subiri kwanza. Pale nilimwacha ndugu yangu na ndugu yangu amezima. Kwa hiyo lazima niangalie usalama wake. Yule jamaa akafunga mlango ule wa aluminium. Akaniambia subiri nikamkague ndugu yangu, usitoke. Nihakikishe vitu vyake vipo. Kumbe yule jamaa bwana alitoka alienda chooni. Afu kumbe yule jamaa ni mtu na mshikaji wake. Anamshtua mshikaji wake aamki. Alilewa mshikaji, alilewa sana. Akamshtua amki, akachukua maji akammwagia ndo akakurupuka. Oa, vipi vitu vyako unavyo? Anamuuliza. Jamaa pale anajipapasa papasa, mara pombe hapo ikamruka. Oa, simu sina, wallet sina. Akaniambia basi huyu mtoto amekuibia huyo. Dogo toa. Bwana kwanza pale pale nikaingia ubaridi kwanza, yani siku, yani du, kwa sababu kwanza vile vilikuwa vidali. Baba, alafu kumbe wale jamaa walikuwa ni wanajeshi. Wale jamaa walikuwa ni wajeda. Mimi naanza kutoa tena pale mdogo mdogo, nachukua shati nalipangusa hivi, naanza kutoa simu lao, natoa wallet. Baba, yule jamaa kwanza picha linaanza, pombe zikaisha. Nilichezea ngumi za mbavu, nilipigwa ngumi, nilichezea, yani nilipigwa kinoma ile siku, sitoisahau kwa kweli. Na wale jamaa lengo lao walikuwa waniue kwa sababu kwanza hakuniitia mwizi, pili walikuwa wananipiga mtu mbili, yani mtu mbili ndani ya traki moja. Wamenigonga afu ni vidali, afu mimi ni kadogodogo. Yani ninavyokuambia watu yani mimi si ndo mwizi nimeiba napigwa, lakini watu nje ndo walikuwa wanapigilia makelele, wale ndo wawezi. Yani wezi wanampiga mtoto wale ndo wanaonekana ndo wezi. Mwachieni mtamuua, mwachieni. Yani mpaka sasa watu wakajiongeza sasa. Wakatoa paa bati lile, wakaanza kuingia ndani, ndo wale jamaa ndo wananiachia. Lakini waliniburuza, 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 waliniburuza kinoma. Kutoka hapo mimi hata kuongea siwezi, kuwema siwezi, yani naemea, yani sielewi. Jamaa wakanichukua wale mpaka polisi. Hi! Nakuja kuzinduka, kumbe nilikuwa naota mshikaji wangu. Naanza kujipangusa hivi, hii kumbe ilikuwa ndoto. Lakini nimeamua kuiwakilisha kwenu hii ndoto. Lengo na dhumuni kwamba wale wote vijana wenzangu ambao wana focus kwenye wizi, wizi sio mzuri. Tafuta pesa yako kwa jasho lako, pambana, achana na wizi. Hiyo mimi sina experience nayo, sijawahi kunitokea, hiyo ni ndoto tu. So ili uamini kwamba wizi mbaya, subiri ukutane na hicho nilichokutana nacho mimi kwenye ndoto. WhatsApp, tukutane kwenye Sanuka Mdau episode ya 9.